Mama, mama, majini, majini, mwanangu Maimuna, mwanangu Maimuna, we Makata, we Makata, weka weka balia, chula na luka luka chula, chula na nesa nesa chula, chula na luka luka chula.
Aya.
Karibuni, karibuni chula, walembo, piskali, walimbwende, karibuni na wasikiliza.
Asante mganga. Mganga, sisi tunaishi mjini na tunategemea madanga. Cha ajabu hata hao madanga yenyewe wanatumia tafadhali nipigie. Kwa hiyo tumekuja mganga, hali yetu ni mbaya. Tunaomba utupe dawa tuweze kupata madanga ya kueleweka na wenye hela, masponsa, tupate madanga kwa wingi. Kwa hiyo tunaomba mganga utusaidie.
Aya.
Mnataka madanga, hicho kitu kidogo. Hapa ndo mmekuja kwa mganga Mwakatobe. Hakuna kinachoshindikana.
Aya.
Ngoja tuwaite majini, tuwaite wakulu muongee nao, tuwaite mizimu. Ai, wakulu, ai, wanakuja wakulu. Ai!
Bibi we, habari zenu? Salama eh? Naitwa Maimuna eh? Mimi ndo Maimuna, halafu nimedamshi. Maimuna bingwa wa kudanga eh? Nadanga kweli kweli, unavyomuona Sharifu, Makata wote nawadangia mie. Bibi nyinyi mnataka dawa ya kudanga eh? Mtapata hiyo dawa. Mpo nyonyo, mpo titi. Udugu wangu nitakupa dawa hiyo, hiyo dawa hatari. Hiyo dawa wewe utakuwa unaitumia, utapata madanga wewe, utapata madanga, utahangaika bibi, utanengeneka kwa raha zako. Na hiyo na mihela, na hiyo na mivitu ya ajabu, mijumba, utaongwa migali bibi we. Hiyo dawa lakini ina masharti eh? Muitumie ndani ya miezi hii mitatu, alafu inaisha nguvu. Ndani ya miezi mitatu ikisha nguvu, mje tena kwa kiti wangu eh? Mpo nyonyo, mpo titi eh? Msitolee macho kata za bajaji eh? Mfanye hivyo sawa, mkipitiliza yatawakuta. Sawa bibi eh? Haya, mi naondoka, narudi zangu ujinini, naenda kwa bwanangu Makata, naenda kwa bwanangu Sharifu, naenda kwa bwanangu ambaye namdangia Subiani, narudi ujinini bichi kidimbwi.
Ai! Nadhani mmemsikia Maimuna alivyoambia. Na ameniagiza niwape dawa. Dawa yenyewe ni hii hapa. Mnaoga, usioge na sabuni, sawa? Mtapendwa. Nayaona madanga kama yote, naiona michemsho, mtakuwa mnakula supu, sawa? Haya, nendeni, nendeni kwa amani.
Aya. Aya.
Ai, chula na luka luka chula, chula na nesa nesa chula. Mama mama mama, majini majini, mwanangu Maimuna, mwanangu Makata, we Maimuna, weka weka balia.
O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Shoga yangu, mambo siku hizi yamekuwa mabaya, yaani namaanisha mabaya sana. Huwezi amini, mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anaeleweka. Hata yule bwana wangu wa Mikocheni nampigia simu zangu kama vile hazioni. Mimi nahisi kuna umuhimu wa kurudi kule kwa mganga.
Haya ni mambo ya kawaida tu, yawezekana ni upepo mbaya unapita. Tuendelee kusikilizia.
Upepo mbaya? Hapana. Unakumbuka mganga alivyosema itabidi turudi kuinywa ile dawa.
Kama unaenda we nenda, acha tu mimi niendelee kusikilizia.
Kama umekataa sawa, siwezi nikakulazimisha, ila mi kesho asubuhi lazima niende. Yaani mganga alisema turudi baada ya miezi mitatu. Sasa hizi ni mwezi wa 4 sasa. Kama umekataa, huenda kwa upande wako ni mambo mazuri sana, ila kwangu mimi asubuhi na mapema itabidi nirudi kule kwa mganga.
Kama unaenda we nenda, mimi utanikuta.
We kama unabaki sawa, ila mimi lazima niende. Siwezi kuendelea kubaki hapa ingali kuna mambo kibao yanahitaji pesa. Kuna kupendeza, kuna kulipa kodi, kuna kula. Kwa hiyo lazima mimi kesho asubuhi niende. Wewe kama unabaki sawa, huenda upande wako mambo mazuri mwenzangu.
O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa nanichanganya kishenzi.
Mmeambiwa mkae baada ya miezi 3 mje. Mmepitiliza, mmekaa miezi 4. Mizimu imekasirika, majini wamekasirika, Maimuna amekasirika sana sana, anataka ongee na wewe kenge, wewe ng'ombe wa mayai.
Aya.
Maimuna, mtu wako huyu hapa, ongea naye mwenyewe.
Aya.
Ai.
Habari yako? Salama. Linaonekana domo tu kama limecholwa. Ovyo, chogokaa mwiko. Ndo nini? Nakupa masharti mie, unashindwa kuyafuata. Vitu vidogo binadamu wewe unashindwa kuyafuata. Eh? Ndo nini bibi wewe? Hata ufai. Madanga ya kufai, angalia ulivyo. Eh? Nitakutia makofi na ulivyokuwa mweupe nikikutia makofi unakuwa mwekundu kama nyanya za masalo. Ushai kupigwa na jini wewe? Ushai kupigwa na jini na kugeuza bungo wewe? Muda wote unachokolelewa na vidole tu wakati wa kuliwa. Umeniuzi sana na sitaki hata kuongea na wewe. Puu! Siongei na skrimu anajikrimu, naongea na barafu mchafu eh? Naondoka zangu bibi. Ovyo, chogokaa mwiko. Hai, narudi ujinini. Mimi ndo Maimuna, halafu nimedamshi.
Ai. Ah, mama, majini yamekasirika sana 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 sana. Maimuna hataki hata kukusikia. Wewe sio mtu mzuri, na huyo mwenzio ndo hafai kabisa. Mnaleta dharau kwenye mizimu. Hakuna msaada wowote mtakaopata. Zaidi mtaendelea kuteseka na mtanuka shida, ng'ombe wa mayai nyie.
Mganga, naomba niombee msamaha kwa Maimuna. Yaani fanye juu chini niweze kupata kusamehewa na aweze kunisaidia. Tafadhali mganga, naomba nisaidie.
Chefu akusaidie nani? Maimuna hataki kukusikia, yaani hana habari na nyie. Labda nikikuangalia kwa wewe na kuonea huruma, nitakusaidia. Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari unisaidie, na kwa gharama yoyote ile, niko tayari.
Inabidi nikuoe, nikupelekee moto, uwe mke wa mganga, pika pakua.
Hivi wewe mganga una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza wewe una akili timamu? Kwa hiyo mimi kutoka huko kwangu kote mpaka kufika hapa unaniambia eti uje unioe? Nimefuata ndoa mimi hapa? Sijafuata ndoa. Nimekuja unipe dawa, mambo yangu yaendelee vizuri. Unaniletea habari za ndoa? Kwanza unavyoniangalia mimi na wewe tunaendana? Au unaniletea ushorokani hapa? Mimi na wewe hatuendani, na usije ukaota hata siku moja kuwa utakuja kunioa mimi. Hebu nitizame vizuri kuanzia juu mpaka chini. Mganga, tuheshimiane.
Hiyo ndo dawa ya madanga, dawa ya mapiskali. Uchomoki hapa.
Aya.
Umeshakuwa mama wa Kilingeni na kupelekea moto muda wote, cheche zinawaka. Ai, gusanisha chanya kwa chanya, gusanisha asi na chanya. Mama, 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 mama.
O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa nanichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda najua, Champanga maproje kuleta barua, weso kama unipendi unanipenda najua. Champanga maproje kuleta barua, aya.
Mume wangu, tayari nishakuwekea maji ya kuoga bafuni.
Oh, sawa. Kwa mganga la mapenzi shata shata, mchumba tu huyu Zuchu nampelekea moto.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa, amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Shoga yangu, taarifa zako ninazo, nasikia umeolewa na ule mganga.
Ni kweli shoga yangu, nimeolewa na mganga. Yaani huyo mganga unamsemea nampenda hatari. Yaani nampenda mpaka najua napitiliza. Yaani nampenda kiasi kwamba akitoka mimi huku roho inanidunda. Yaani wakija wateja wa kike ndo kabisa sina amani. Yaani sielewi, yaani nampenda kiasi kwamba ikitokea hata wateja wa kike wakifika pale, yaani mimi huku mwenzo situlii. Huyo mganga unamsemea. Hivi ninavyokuambia, natamani hata kumwambia waje wateja wa kiume tu pale.
Wanavyokufahamu wewe shoga yangu, hivi uko sawa kweli?
Niko sawa zaidi ya mwanzo. Yaani kwa jinsi ninavyompenda, sioni mwanamume mwingine yeyote zaidi yake yeye. Na hapa nimemwacha nyumbani. Ngoja nimwahi maana nishamiss. Bye. Wewe ni mwanaume handsome, mtaa mzima hakuna anayekufikia. Na nafurahi kusimama hapa na kuongea na wewe
Kwa nini?
kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye kila mwanamke angetamani kuwa na wewe. Ah, sorry. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chibu.
Wow, una jina zuri. Unaishi wapi?
Nyumba ya pili tu kutoka kwa mwenyekiti.
Oh, samahani. Umeoa?
Hapana, bado sijabahatika. Kwa hiyo naishi mwenyewe tu.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo. Natamani siku moja nikutembelee nyumbani kwako.
Okay, karibu.
Asante.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa, amone kidaa na nichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda.
Samahani sana ndugu yangu. Leo asubuhi nilipita pale nyumbani kwako. Kuna msichana nilikuona naye. Unaweza ukaniambia ni nani yako?
Ni shemeji yako yule. Kwani vipi?
Kaka, yule ni mke wa mtu na mumewe ni mganga mashuhuri sana. Kila mtu anafahamu.
Mmeshaanza maneno yenu eh? Hebu acheni uswahili basi. Au umesahau kama cha mtu uliwa na mtu na chuma ndo uliwa na kutu.
Mumewe yule dada ni mganga hatari sana. Anaweza akakufanya kitu chochote kibaya muda wote na saa yoyote. Achana naye kabla hujapelekewa moto.
Hamna kitu bwana. Hayo ni maneno tu ya mtaani. Alafu woga wako ndo kifo chako.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Wahenga wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa unalolitafuta utalipata.
Hivi Sandra, unanichukuliaje yani? Ulizani mimi ni mtoto eh? Au ulifikiri mimi sitojua unachokifanya?
Eh? Nimeshajua kama wewe ni mke wa mtu na mume wako ni mganga. Kwa nini umeamua kunidanganya lakini?
Ni kweli nimeolewa na nimekuficha kwa sababu nilihofia usingeweza kunikubali. Ila kiukweli mimi nakupenda wewe, yule simpendi, na sijui kwa nini hadi nimeolewa na yeye, lakini nakupenda sana wewe.
Hata kama si ungeniambia ili mimi nijue naishi na wewe vipi. Kwa hiyo ukuhofia kabisa kuhusu usalama wangu eh?
Nisamehe sana Chibu, mpenzi wangu, sikufanya hivyo kwa nia mbaya, ila kwa sababu ya upendo wangu kwako na sikutaka kukupoteza.
We malaya, kahaba changu doa, yule ni nani? Hujui kama unajizalilisha? Wewe ni mke wa mganga, chogo kaa mwiko, nini unafanya?
Sikia nikwambie wewe, sijui hata ilikuwaje nikaolewa na wewe, alafu nikiangalia mimi na wewe hatuendani, yaani najuta kuolewa na wewe. Alafu yule alokimbia hapa ndiye ninayempenda. Sijawahi kukupenda na sitokuja kukupenda. Kuanzia leo sitaki kuona unanifuatilia.
Chefu, unajidanganya mwana Isaya mchambia stiriwaya usiyejua mabaya, utajuta na nitawaonyesha cha mtema kuni. Dawa yenu iko jikoni.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidawa amone kidawa na nichanganya kishenzi.